Lakini kwa sasa moja kwa moja nimkaribishe Mohamed Ramadhani hapa kuweza kukupatia uchambuzi wa kile ambacho wahariri wamekiandika katika magazeti yetu kwa asubuhi ya leo. Mohamed,
Asante. Vipi, salama?
Yanga yapewa siri nzito.
Hii ni Mzimbabwe, huyu ni hatari. Inaonekana Yanga watakutana na timu inayoitwa Platinum ya kutoka Zimbabwe baada ya mechi zilizochezwa weekend hii. Na habari nyingine katika ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Champion, wanaita Champion Jumatatu, naona ni kwamba Chelsea yatoa ubingwa wa Capital One na Simba yaunda kamati nzito ya kuiua Yanga na Liva yaiua City, Arsenal yaishusha Man United. Tukiingia katika kurasa za ndani katika gazeti hili la Champion Jumatatu ni kwamba Julio afufua matumaini Coastal Union. Ni baada ya kucheza dakika 450 sawa na mechi 5 bila kuibuka na ushindi wowote. Hatimaye kocha wa muda wa Coastal Union Jamhuri Kihwelo Julio ameonyesha hali ya kufufua matumaini katika kikosi hicho, huku akidai kuwa bado anahitaji wachezaji wake wawe na fitness ya kutosha ndio wataweza kuhimili mikiki ya ligi kuu. Habari nyingine ni kwamba Pluijm apata kigugumizi kadi ya Mrwanda na ajibu ninaisubiri Yanga kwa hamu. Habari nyingine katika ukurasa huu ni kwamba Simba yatangulia Zenji ya mwacha Kopunovic da. Cannavaro atuma salamu Msimbazi na Azam msikate tamaa, Yanga mjipange. Mzimbabwe huyu ni hatari. Hii ni habari inayotoka ukurasa wa kwanza ambapo wasema tumeona akicheza na timu za Botswana, jamaa ni hatari, anavaa jezi namba 11, ana kasi, anapiga mashuti sana. Watanzania wanaoishi mjini hapa wametoa tahadhari kubwa kwa kikosi cha Yanga kabla ya kuvana na Platinum ya Zimbabwe. Kuna habari picha inamwonyesha Rais Kikwete akimfariji Salome John Komba kulia, ambaye ni mke wa aliyekuwa mbunge wa Mbinga Magharibi Captain John Komba marehemu, nyumbani kwake jana Mbezi Beach, Dar es Salaam. AZAMTV yaja na kampeni ya vifurushi vitatu vya mwezi. Kampuni ya Azam Media Limited imekuja na ofa bab kubwa kwa wateja wake kwa kuwapa uhuru wa kuchagua package kulingana na uwezo wa mteja husika. Kuanzia jana Machi mosi 2015, kampuni hiyo imetoa punguzo maalum katika bei ya kisimbuzi ambapo kitauzwa kwa shilingi 99,000. Hii inajumuisha dekoda, dishi na vifaa vyote pamoja na makato ya VAT. Narudia kwamba kuanzia jana Machi mosi 2015, kampuni hiyo imetoa punguzo maalum katika bei za kisimbuzi ambapo kitauzwa kwa shilingi 99,000. Hii inajumuisha dekoda, dishi na vifaa vyote pamoja na makato ya VAT. Katika kampuni hiyo imeamua kutoa punguzo hilo ili kuwapa uhuru wateja wao kuchagua kulingana na kipato chao. Katika taarifa yake kwa magazeti na hasa hususan kwa gazeti hili, mkurugenzi wa Azam Media Limited Rhys Torrington alisema wamekuja na vifurushi vipya vya aina tatu ambavyo ni Azam Pure kwa shilingi 10,000, Azam Plus kwa shilingi 15,000 na Azam Play kwa shilingi 20,000. Bosi huyo aliongeza kuwa kifurushi cha Azam Pure kitakuwa na channel za Azam 1, Azam 2, sinema zetu pamoja na local channel za Tanzania, Kenya na Uganda. Kifurushi cha Azam Plus kitakuwa na chaneli zaidi ya 50 kwa malipo ya shilingi 15,000 kwa mwezi, huku Azam Play kikiwa na channel zote ikijumuisha Fox Entertainment, FX, AMX, Viasat pamoja na channel za klabu ya Liverpool na Real Madrid.
Mkude achafua hali ya hewa Simba. Na habari nyingine ni kwamba Simba yaunda kamati ya kuiua Yanga SC. Wanasema hatoki mtu taifa, ndio kauli pekee unaweza kuitumia baada ya uongozi wa Simba kuamua kuongeza nguvu ya watu watatu katika kamati ya mashindano maalum kwa ajili ya kuiangamiza Yanga wakati timu hizo zitakapovaana Jumapili ijayo kwenye uwanja wa Taifa. Okwi akinukisha Simba, wapanga kumtimua. Ni baada ya washambuliaji wa Simba Waganda Emmanuel Okwi na Dan Sserunkuma kutimka katika hoteli ya Safari iliyopo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Imebainika kuwa sababu kubwa iliyowakimbiza Waganda hao ni sheria kali za kudhibiti vimwana hotelini hapo. Tunakwenda kwenye ukurasa wa 5 ambapo habari kuu ni Azam walia kunyongwa, refa amtukana Kavumbagu, striker BDF alia na Cannavaro na Tambwe azua balaa Simba, mdogo wa Cheka achapwa amwaga machozi. Tunakwenda ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion Jumatatu ambapo habari kuu ni Chelsea yatoa ubingwa wa Capital One na Arsenal yaua yaishusha Man United, Liverpool waituliza Manchester City. Tunaachana na gazeti la Champion na kulivuta karibu gazeti la Mwana Spoti ambapo habari kuu hapa ni Yanga Kabang, Liverpool 2 Man City 1, Liverpool yajipigia City, Arsenal raha. Van Gaal akiri Di Maria amechuja. Azam FC Yanga sasa jino kwa jino. Simba waionyesha Yanga bao 3, washtukia dili TFF. Chelsea bingwa kombe la ligi, ukurasa wa 20, au ni Chelsea bingwa kombe la ligi UK. Yanga Kabang ndio hivyo tena. Kiluvya United sasa mipango, amwaga chozi uwanjani na waamuzi wa kero. Wachezaji Azam FC walia na mwamuzi kwa kipigo, na kuna habari picha inaonyesha wanasoka chipukizi wakifanya mazoezi kwa ajili ya mchujo wa kujiunga na kituo cha ukuzaji soka kilichoanzishwa kwa ushirikiano wa mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii wa NSSF na klabu ya Real Madrid ya Hispania. Simba waionyesha Yanga bao 3 na Jonas Mkude achongewa Simba. Ngasa sasa kama Suarez vile. Hii ni katika dakika 90 ambapo inaonekana ashaanza ku tatu. Azam FC Yanga sasa jino kwa jino. Ni kwamba kocha wa Azam FC Joseph Omog amesema kutolewa kwao katika ligi ya mabingwa Afrika kwa sasa ni historia. Hivyo wamerejesha akili yao kwenye ligi kuu bara kuhakikisha wanashinda mechi zilizosalia na kupiku Yanga katika mbio za ubingwa. Tiketi za electronic kufutwa.